Tii amri zangu wakati wote wa mchezo, jilinde wewe mwenyewe wakati wote wa mchezo. Mna maswali? Nawatakia mchezo mwema. Touch gloves.
Hii ni vita kubwa sana kati ya Red Corner Francis Miyeyusho Chichi Mawe anamkaribisha Oscar Richard kutokea Mabibo Blue Corner.
Na kujitunza yeye mwenyewe ni mkubwa sana. Leo enda kupambana Oscar Richard Duge kuelekea kwenye mchezo huo tayari. Here we go, here we go, round ya kwanza hiyo hapo. Kongo akianza na jab, na kumbuka kwamba akiwa na stance ile ya southpaw akicheza na Oscar Richard ambaye stance yake ni orthodox. Tuone itakavyokuwa. Jaribu connect punch. Francis Miyeyusho ukimwona mwili wake tu na kueleza unatofautiana kama kile tulichokuwa nakizungumza. Umri wa miaka 46 si haba, na hasa hasa ukiwa kwenye michezo hii ambayo inabidi utumie nguvu, wakati mwingine muda wa mazoezi si kitu rahisi hata kidogo, ukizingatia pia maisha yetu ya Afrika kwa ujumla.
Yes, bila shaka ni discipline ya hali ya juu kwa Chichi ndio ambayo imemfanya kuendelea kuwa na shape hii ambayo tunaiona hapa, lakini pia kudumu kwa miaka mingi kwenye mchezo ambao nature ya mchezo ni hatari, lakini kwa Chichi imekuwa ni rahisi kuweza kumaintain na kuwa kwenye game mpaka wakati huu, na leo hii anashare ulingo mmoja na mtu ambaye pengine wakati anaingia kwenye professional boxing alikuwa hajazaliwa, kwa maana ya Oscar Richard.
Nice body punch. Now.
Oscar Richard ni mzuri sana kwenye footwork, pia ana uwezo wa kuingia ndani, atafuta body punch, lakini vile vile ni mzuri kunasema eneo lake la juu kwenye kuona zile punch zinapokuja, ana uwezo mzuri sana wa kukwepa. Ukiangalia guard ipo juu, tuone kile ambacho kitafanyika. Angalia kimtafuta mkongwe na right hand hiyo, baada ya kutengeneza angle, kama aliuiba ule mguu wa Chichi Mawe na akajiexpose akapeleka right hand ile ambayo ilikuwa imefika.
Na ukiniuliza mimi bondia ambaye ni bora kwenye defense kibongo bongo, Oscar ataingia kwenye top 3 yangu mimi. Ni moja kati ya mabondia ambao ana defense bora sana kwenye boxing ya nchi yetu.
Hii ni pambano ambao ni vita ya Mabibo pamoja na Kinondoni. Angalia Chichi Mawe, wana Kino hapo wako nyuma yake wakimfurahia, lakini kutoka Mabibo pale Oscar Duge Junior huyu hapo akiwa anaonyesha makali yake. Nini ambacho unaweza ukaeleza mpaka sasa, Saidi Bwanga?
Bado nimeona Chichi Mawe akijaribu kuzipiga zile body punch zake kama tulivyomzoea kwenye fight zake. Chichi Mawe ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo mkubwa wa kupiga body punch, na wakati mwingine wakati analifuata tumbo haangalii juu, yani anajitoa mwanga, yani haangalii sana kuhusu juu. Kwa hiyo katika mbadilishano wa punches Oscar Richard anatakiwa awe makini sana na hicho, kwa sababu yeye analenga chembe, mara nyingi analenga kwenye sehemu za chembe, sehemu ambayo ni ngumu sana kuvumilika.
Ndiye mwenye uzoefu ambaye ameshapanda ulingoni, hii ni mara yake ya 78. Angalia body punch imeenda, lakini vile aka connect na right hand, huyo anamzungumzia hapo Miyeyusho, lakini Oscar Richard bado yupo na focus ya kutosha akiconnect kama hivyo, na tulikwambia ana uwezo mkubwa sana wa kukwepa. Angalia anataka kufanywa counter, lakini akawa ameiona. Round ya kwanza imekamilika.
Mwisho wa raundi ya kwanza
Aidan
Yes, na ukiangalia
imemalizika.
Richard kwenye round ya pili kwenye pambano hili ambalo lingojewa kwa hamu sana kwenye vita ya kisasi kwenye knockout ya Mama season 8. Tuangalie, je, kuna knockout yoyote ambayo inaweza ikapatikana hapa?
Nice body punch. Yaani kwenye mabadilishano ya punches kama hivyo, Oscar anatakiwa awe makini sana na chembe chake, kwa sababu Chichi kwenye kupiga body punch mara nyingi analenga maeneo ya chembe.
Na hapa Bwanga anaongelea kwa experience kwa sababu umecheza na Chichi Mawe.
Na namfahamu. Na hizo body punch ambazo naziongelea pia zilinikuta, kwa hiyo naongea kitu ambacho nina uhakika nacho.
Tuko hapa na Said Bwanga, yeye alicheza na Chichi Mawe, kwa anajaribu kueleza uzoefu ambao aliupata kwamba hizo body punch ambazo anaziruhusu Oscar Richard inabidi awe makini sana.
Na hasa anapotoa hiyo right yake Oscar Richard anapotoa hiyo right yake.
Anakuwa anajiweka wazi, kwa inakuwa ni rahisi kwa Chichi kupiga hiyo left uppercut ambayo nimeona amepiga mara kadhaa kwenye tumbo.
Chichi Mawe anahitaji kulinda heshima yake, ukimtazama akiona
Na wakati mwingine umri ni namba. Tulishuhudia fight ya Mario Barrios dhidi ya bwana Imani Paki. Ukiangalia Imani Paki ana umri mrefu kuliko Mario Barrios, lakini ukiangalia ile changamoto ambayo ameitoa.
Chichi Mawe ameonyesha sanaa nzuri pia kwamba mimi mwenyewe ni mzuri kwenye kutazama, kujua kitu gani ambacho nakifanya nikakwepa.
Yeah. Na moja kati ya weakness ya Oscar ni bondia ambaye huwa anakuwa an output ya ngumi chache kwenye fight zake. Sasa ukiangalia moja kati ya mambo ambayo so far naona Francis anaanza kuyatumia kuchora mstari wa kutenganisha Ni yeye kuhakikisha anapiga at least ngumi mbili kwenye ule muda ambao Chichi, I mean, Oscar anakuwa ameingia kwenye pocket. So lazima pia Oscar aongeze idadi ya punches zake ili kuweza kuwa salama kwenye scorecards.
Yeah.
Chichi ni kama amemkaribia kama hivyo na hamweki kwa ukaribu sana Oscar Richard akijaribu kumweka mbali na jab yake, lakini kama alivyosema Aidan, zile in out in out, akiingia atajitahidi ya connect punch mbili.
Na siku zote Chichi bwana ni slow starter, yani anaanza taratibu. Kadri raundi zinavyozidi kwenda ndio ule mzuka unapanda, wakati mwingine unakuta mpaka anaguna kwenye ringi ile. Yaani huko anakufuata.
Oscar Richard bila shaka naye pia anahitaji kuangalia kama hivyo.
Nice.
Naona kama Oscar anataka kuzunguka ule mguu wa ambao wa stance ya Southpaw ya kwake Chichi Mawe, lakini imekuwa ni vigumu sana pia kwa sababu Chichi amekuwa anamweka mbali.
Na amekuwa mwepesi pia kwenye kuzunguka naye kwenye muda ambao Oscar anajaribu kutengeneza angle upande wake wa kushoto. Chichi amekuwa mwepesi pia naye kugeuka na hivyo kumnyima Oscar kuweza kutengeneza hiyo angle na kutupa punches zake. So lakini ukiangalia so far Chichi amefanikiwa kwenye kucontrol distance na kumlazimisha Oscar awe anacheza kwenye range ambayo sio ya kwake. Na ukiangalia kumekuwa na idadi kubwa ya punches ambazo Oscar anarusha na hazifanikiwi kufika kwenye target. So uwezo wa Chichi kwenye kucontrol distance na kumforce Oscar apige punches kwenye range ambayo sio ya kwake.
Inaweza ikamnufaisha kwa sababu inavyoonekana Miyeyusho pale ambapo anajaribu kuingia, unaiona gari yake si mara nyingi inakuwa ipo juu, inaweza ikamnufaisha.
Tanzania, tawi la wekundu wa Mkipesa kutoka pale Kigogo, ndugu yangu Shabani, Katibu Rahma pamoja na Mama Yu, bila kumsahau Ayubu.
Yeah, kama hapo umeona hiyo right hand. Yaani wakati Miyeyusho anaenda kupiga ndo wakati sahihi wa Oscar.
Hii ni Mafia Boxing Promotion kutoka Tanzania.
Anaita systematic breakdown, yani na kuvunja vunja taratibu taratibu.
Naam. Kuna mtaalamu.
Acha tuone kile ambacho kinatokea. Umemtaja Anton Joshua.
Yes. AJ.
AJ pamoja na yote hayo, lakini kidevu chake naona kama inabidi akifanyie mazoezi. Zikifika mashabiki wake watu tunasikitika. Haya, ndugu yetu kutoka Big Time Promotion.
Naam. Kuna kitu nakiona ambacho Brother Aidan amekizungumzia. Chichi amefanikiwa kumweka Oscar kwenye engo ambayo imekuwa anapata tabu sana kuweza kupata target.
Naam,
Nafikiri kwenye maandalizi yake sidhani kama atakuwa amepata sana sparring na watu wa Southpaw. Naona
nzuri sana. Oscar Richard ambayo alienda nayo ilikuwa ameingia, alafu akawa amepeleka left hand ambayo kwa kama amemkuta hivi mkongwe Chichi Mawe. Tazama sasa, ni kama wanataka kubadilishana, wakiingia kwenye mchezo pengine wa kupigana itawezekana, au kuna mmoja atanufaika zaidi.
kwangu mimi ni Chichi Mawe ndo atanufaika zaidi kwa sababu takriban miaka yote hiyo akiwepo kwenye boxing ndio imekuwa style yake. Yaani ni mzuri sana kwenye kubadilishana punch.
Chichi Mawe akiwa anaendelea, lakini vile Oscar Richard gari ikiwa juu, akiwa anaangalia kitu gani hasa cha kufanya na kuhakikisha kwamba leo hii naandika historia ya kipekee.
Na kwenye hii round nimeona Oscar Richard tayari ameshapokea taarifa kwamba anapotoa right kuna body punches zinamuingia. Kwa hiyo hata ukiangalia kwenye round hii amekuwa akipiga fast right na mkono unarudi kwenye eneo la ulinzi. Yaani imekuwa haitoi mara kwa mara kama raundi mbili zilizopita.
Oscar Richard kuna kitu pia ambacho anajaribu kukifanya kama hapo ni kama anajaribu kumwangalia wakati mwingine referee Mkarafuu Habib kama kuna kitu anaweza akakifanya, lakini Chichi Mawe amekuwa akinufaika pale ambapo Oscar Richard akiwa anajaribu kuingia kwenye mchezo ule wa kumwangalia referee au mwamuzi. Kuna kitu nimekiona kwa Oscar Richard kakifanya zaidi ya mara moja, hasa anapojaribu kucounter akiwa karibu, akishindwa kutimiza lile lengo, akiwa karibu na Chichi Mawe. Chichi Mawe anaitumia hiyo faida kwa asilimia kubwa sana. Kiangalia, kirudia tena body punch hiyo ambayo imeenda imesikika kabisa nzuri sana pia right hand ambayo ameenda nayo
Unaona hizo body punch. Nice body punch. Unaona hizo body punch.
Kongwe Chichi Mawe anajaribu kucounter Oscar Richard pia kahepa. Oscar Richard ametengeneza engo nzuri sana, ilikuwa ni yeye tu ambapo mkongwe Oscar Richard kuna sanaa ambayo aliionyesha baada ya
I say
Mwisho wa raundi ya
kuingia,
naam.
pili imemalizika.
akaonesha uwezo wake wa kukwepa, akaonesha uwezo wake wa footwork, na ikawa ni yeye tu kufanya.
Mwisho wa round ya tatu ya Boxing Promotion Omari Clayton anaingia na moja kati
Kujilinda wa bondia Oscar Richard. Ukiangalia, ukiondoa hizo movements za sehemu ya juu yake ya mwili, lakini pia footwork yake pia imekuwa ikisupport hizo upper body movements ambazo amekuwa akizifanya, kitu ambacho pia kimepelekea kufanya kichwa chake kuwa kigumu kukipata kirahisi rahisi.
ya wanamuziki wakubwa kutoka nchini Tanzania, Rayvanny anaungana nasi usiku huu.
So hiyo ni moja kati ya strengths kubwa ambayo always Oscar huwa anaibeba kwenye fights ambazo amekuwa akicheza.
Asante sana Rayvanny pamoja na timu nzima ya Dar City ikiongozwa na Hashim Thabiti pia wanaungana nasi usiku huu.
Ukitazama Saidi Bwanga, nilikuwa nazungumza hapa, kuna wakati Oscar Richard akiwa anaingia ndani.
Wasaidizi Jolly.
Yangu King Kisogo, nitaka nipande viatu ambavyo sio rasmi. Hakuwa alizaa na mimi kwa kweli.
Sawa, sema kwamba mechi itakuwa ngumu kwa yoyote yule ambaye atafanya uzembe, basi anaweza akapoteza. Oscar anatakiwa pia kuwa makini, lakini mkongwe Chichi pia na ngumi zake zile za chembe, anasema na mambo ya kuunga ngumi ni moja kati ya mtu hodari sana. Huyo ni maoni ambayo anakuwa natuma wadau mbalimbali ambao wanafuatilia kupitia Azam Max, na hapa anamzungumzia promoter Meja Semunyu kutoka Big Time Promotion. Bila shaka naye pia anapika jambo la kuja hivi karibuni, tatueleza. Chichi Mawe pamoja na Oscar Richard ukiwa ulingoni, nani kuibuka mbabe, nani kuipa mitaa yake furaha kati ya Mabibo au Manze, au pale Kinondoni? Tuangalie jab zikitoka, gari ikiwa juu ya Oscar, anajaribu kuangalia namna gani anaingia ndani kama hivyo. Ndio hicho kitu ambacho nzuri sana, right nzuri sana ambayo Oscar ameenda nayo, anaonekana na power ambayo inamtikisa mkongwe kuna muda fulani, na ameenda karibu.
Nice. Nice.
Chichi alikuwa anatafuta body punch, lakini bado straight hand ambayo imeenda kwa mundu wa jab. Oscar Richard kaenda tena, amerudi. Tumekuambia kwamba Oscar Richard ni mzuri sana kwenye kutafsiri matendo na kukwepa.
Naam, kuna
Na amekuwa mzuri pia kwenye kutengeneza engo za kujilinda. Yaani kuna zile engo za kushambulia na kuna engo za kujilinda kutoka kwenye hatari, kitu ambacho pia amekifanya sana kwenye hii fight na kuwa anampa nyakati ngumu sana Francis Chichi Mawe Miyeyusho kuweza kumkamata kwa hizo punches zake ambazo amekuwa akirusha mara kadhaa.
naam. Naam.
Nice.
Nice. Head movement nzuri sana kaifanya Bwana Oscar Richard.
Yeah. Mimi sina shaka na defense ya Oscar mara zote, ila shaka yangu mara nyingi ni kwenye idadi ya punches ambazo huwa anarusha kwenye fights zake. Amekuwa na wastani wa punches chache sana kwenye fights zake.
Naam.
Nzuri sana, jab nzuri ambayo kwa connect, lakini haikufika right hand. Oscar Richard
Nice body.
Kongo anatumia jab yake. Francis Miyeyusho akiwa anamwangalia Oscar, alijua tu ndio kitendo ambacho anakifanya Oscar Richard ili kumfikia mkongwe ni lazima aingie kwa kasi, lakini wakati huo huo akijitahidi kutoka kwa haraka zaidi.
Na kila anapoingia ndani Oscar akijitanua inampa nafasi kwa Chichi kuweza kuanzia chini downstairs, anapiga uppercut hiyo ile left uppercut kwenye tumbo, pengine ni moja kati ya ngumi ambayo ametumia sana kwenye hii fight Chichi,
Naam.
Angalia Chichi,
Na ndo ngumi ambayo inakuwa ni hatari sana kwa mkikutana kwa miguu stance tofauti.
body punch hiyo.
Ndo ngumi inakuwa active sana.
kwa sababu ni ngumi ambayo pia inatokea kwenye upande ambao
Mwisho wa raundi ya nne imekwisha kumalizika.
ni ngumu kwa mtu wa orthodox kuwa anaiona, yani sio kwenye upande ule wa kwake yeye.
Mwisho wa raundi ya nne imemalizika. Niendelee kutambua uwepo wa
Kwa hiyo endelea kusalia hapo hapo, lakini kwa sasa endelea kuburudika. Oscar Richard Duge dhidi ya Francis Miyeyusho. Chichi Mawe meiona vizuri sana, itafuta jab, gari ikiwa juu ya Oscar Richard, ikiwa anatafuta namna ya kuingia ndani kwa ajili shajua Oscar ngine power yake ni kubwa kuliko ya Chichi, kwa ukiangalia namna ambavyo akiingia ndani na akiwa angalia hiyo left hand ambayo imeenda bure kwenye raundi hii ya tano kati ya zile nane, ndio wote wawili wakionyesha umakini wa hali ya juu. Kinacholindwa hapa ni heshima, kinacholindwa hapa ni ubora ambao wameufanyia mazoezi kwa miezi kadhaa na kuja kuwaonyesha Watanzania kwamba kile ambacho niliwaambia nitakifanya basi ndicho nipo kushuhudia. Hiyo hapo kwa nzuri sana, lakini ikaishia kwenye mikono ya Chichi Mawe.
Nafikiri hiyo right ambayo Oscar Richard mara kadhaa amekuwa akiipiga na imekuwa ikifanikiwa ni kwa sababu Chichi mara nyingi amekuwa akija kwenye huu upande ambao kuna ile right ya bwana Oscar Richard. Yaani atembei kwenye upande wa jabu yake. Mara nyingi amekuwa anakuja kwenye huu upande ambao kuna right ya Oscar Richard. Ndio maana mara kadhaa amekuwa akipiga na inafanikiwa.
Na ambacho kitu ambacho of course ni kinyume na principles.
Umeona? Yeah.
Ukiwa unapigana na mtu wa orthodox, move kutoka huo nje, nenda kwenye upande wake wa jab.
Yeah.
Sababu ukienda kwenye upande wake wa kulia ni upande wake ambao ndio upande wenye nguvu zaidi kwa mtu wa orthodox.
Na hapo unaweza
Naam, naam.
Yeah.
kukutana na counter punch kwa sababu unaenda kwenye eneo ambao ndo mkono wake ambao
Yeah.
Yes, yeah.
una nguvu kiuhalisia. Kwa hiyo ni lazima umtengenezee engo kwenye, wanasema kwenye eneo ambalo ni kama lina kiza hivi.
Kwenye upande wake dhaifu, upande wake wa kushoto, upande wa jab.
Yes. Haya, acha tuone Oscar Richard akijaribu kuzuia kwa gadi yake iliyo juu muda wote, ikiwa shusha kwenye round hii hapa ya tano. Chichi Mawe pia jaribu kuangalia, tujaona pengine zile body punch ambazo alianza nazo, pengine anatafuta kama connect vizuri. Oscar Richard akimjaribu kwenye low. Haya. Haya, Habibu Mkarafu kazi yake hiyo, anaambia haya tuanze.
Na sehemu kama zile Chichi Mawe ndo sehemu ambazo anapiga body, yani atoki hivi hivi. Ile break anatoka, ndio maana Oscar na yeah.
Ndio maana Oscar alikuwa anakimbia.
Yaani amehakikisha amemng'ang'ania kwamba hawezi kutoa ngumi.
Mwisho wa raundi ya tano.
Mabondia kesi kuwa nyingi. Amesema hilo ni suala ambalo analiweza sana. Yuko ndani ya nyumba hapa kwenye eneo hili la East Africa Commercial and Logistics Center hapa Dar es Salaam, Ubungo. Tuende kwenye raundi ya sita, Oscar Richard Duge dhidi ya Chichi Mawe, kiendelea kutupiana mikono.
Nice.
Naanza kuona pia kama kiatu kimeanza kuteleza, kwa kiatu cha kisogea kwa ukaribu kwa mara nyingine tena, kama Chichi ameamua kuingia ndani kumfuata Oscar, kitu ambacho kinaweza ikawa pia si kizuri sana kwa upande wake kutokana na nguvu alionayo Oscar Richard.
Nice body punch. Nakumbuka wakati najiandaa kucheza na Chichi, nilikuwa namwambia kocha, bwana tunacheza raundi 8, ikifika raundi ya 6 naomba unistue ili niweze kuongeza nguvu. Lakini kwa kumchukulia kwamba Chichi ni babu kwamba nitamuweza, lakini nikawa nashangaa kadri raundi zinavyozidi kwenda na yeye babu ndo anazidi kuchangamka, kwa hiyo ikabidi nitulie kwanza.
Ikabidi utumie nguvu nyingine ya ziada sasa hapo.
Yeah, ikabidi niendelee kustiki kwenye game plan. Nice counter.
Hapa kati ile ambayo imekataa, ambayo Chichi alikuwa hajaona, alikuwa ametengeneza engo nzuri sana ambayo kwa namna ambavyo Oscar hiyo kama Oscar akikutana nayo anaweza kaingia kwenye mtihani mzito. Kama akikutana ile unasema punch ambayo imejaa, imesindikizwa kuanzia chini hivi, akutana pengine na left hook, body punch nzuri sana ambayo
Nice body punch.
Yes.
ameenda nayo,
Yes. Hapa kati nzuri sana kapiga Oscar.
wakati nzuri sana alipiga, wanasema penyewe, kwa sababu pale kama ikijaa vilivyo. Left hand nzuri sana ambayo Oscar pia ameenda nayo. Mkongwe ni kama na yeye anaingia kwenye ule mchezo sasa, wapige ni kupige, wa kumkaribisha zaidi Oscar Richard karibu, advantage ambayo pengine Oscar anaitafuta.
Ingawa pia ndo mchezo wake Chichi Mawe. Mimi ameni surprise of course kwenye hii fight. Kwenye hizi raundi tano za hii fight.
Nilisema viatu vinaanza kumpa adhabu sasa.
Na mara nyingi akiwa kwenye yale maandishi pale, nafikiri kwenye maandishi kuna shida zaidi pale.
Mara kadhaa nimeona ateleza,
Mara nyingi anapokuwa kwenye maandishi ndo kuna huo mtelezo unauona pale.
kwa inabidi achague maeneo ya kumpeleka mpinzani, kama na yeye pia amelitambua hilo, lakini uwe muda upo wa kulitambua hilo kwa wakati huu, labda kona yake imsaidie kumwambia.
Yeah.
Raundi ya sita, Oscar Richard ameingia vizuri sana. Oscar anapata mtihani mzito kumkaribia Chichi Mawe kwa sababu Chichi anamweka mbali, kwa hiyo analazimisha kuingia.
Yes, maarifa ya Chichi kwenye kutengeneza na kutawala ile distance ndio ambayo amemfanya Oscar muda mwingi kujikuta ana struggle kutafuta range yake ambayo itamwezesha yeye kuweza kuland punches kwenye target.
Mwisho wa raundi ya sita imemalizika.
So ni hiyo hayo maarifa plus hiyo footwork na hiyo southpaw jab ambayo imekuwa haipigi kwa nguvu, lakini Amekuwa akiitumia kiasi fulani pia kumfanya Oscar Richard asiwe anaingia kwenye range yake na kuweza kuland punches kwenye target.
Mwisho wa raundi ya sita imemalizika. Tambua uwepo wa wadhamini wetu ambao si mwingine ni Mafia Kid Store, ambao pia wako hapa ndani wameungana na washirika wetu wengine Silent Ocean, GSM, lakini pia tunao Robi One Pharmacy, lakini pia tunawafahamu wako Vunja Bei Group.
Ukitazama mambo jinsi yalivyoenda kwenye raundi hiyo ya sita, angalia hapo Oscar Richard Duge,
Umeona Chichi ameanza kumove.
raundi ya saba,
Naam.
Ni kama ana move kwenda upande wa jab sasa hivi. Tofauti na mwanzo alikuwa ana move kwenda kwenye upande wa kulia wa Oscar Richard.
Naam.
Ana move kutoka nje.
Yeah,
na ndio kitu ambacho anatakiwa kukifanya pia.
Alipaswa kufanya, yes, ili kumnyima nafasi Oscar kuweza kutumia hiyo right hand yake, straight right hand yake ambayo of course kwa stance yake ndo best, ndo mkono wake wenye nguvu zaidi.
Oscar Richard kaingia, lakini alikuwa kwenda kukutana na counter ambayo left hand ambayo anakutana nayo ya kwake Chichi Mawe.
Nice left hand.
So Oscar inabidi awe makini kwa sababu kwa namna ambavyo Chichi Mawe ameamua kuingia na kuamua kwenda upande zaidi wa kulia, inaweza ikawa inampa faida kwenye counter.
Na itampa faida pia kwenye kutumia right hook yake. Mtu wa southpaw dhidi ya orthodox, unapofanikiwa kumove kutoka nje ya mguu wa mbele wa mpinzani, inakupa nafasi ya kutumia right hook yako kwenye blind side, kwenye upande pofu ambao Oscar atakuwa haioni hiyo right hook inakuja.
Na hiyo hapo kama ulivyosema Aidan, na itengeneza angle vizuri sana.
Yeah.
Sema Oscar alikuwa karibu kwa maamuzi akawa hajafanikiwa kwa kile ambacho amekipanga Chichi Mawe. Lakini vipi kuhusiana na Oscar Richard, atangamua mtego huo ambao ameingia nao raundi hii ya saba? Acha tuone.
Sasa hapo ni vita ya miguu. Ili Oscar amkatae Chichi asiwe na move kutoka nje, lazima yeye mguu wake wa mbele uwe ndani ili amforce Chichi aanze kumove kwenda upande wake wa kulia ili kumfanyia setup na kutumia straight right hand yake ambayo of course ndo ngumi yake hatari kwa upande wa Oscar Richard.
naam.
Haya, nini tena? Abe bwana, ukirudia tena kama hivyo kudidimiza, kumkandamiza mwenzio, basi nitakuwa na alama zako. Maneno ya Habibu Mkarafuu akimwambia Chichi Mawe. Hebu tuangalie kwenye hii raundi ya saba. Body punch ambayo imeenda tena.
Nice body punch.
Duge pia anatakiwa afanye kitu cha ziada kama hivyo.
Nice.
Ameingia, lakini ameingia sawa sawa. Chichi Mawe ametumia body punch nyingine.
Nice body punch. Yaani ukiwa yaani fight kama kuna Chichi Mawe hesabu, yani tegemea kuhesabu body punch nyingi sana.
Kitu ambacho of course imekuwa ni haba kwenye ngumi zetu, huwa yani tumekuwa na upungufu wa body punches.
Yeah. Na
Amerudia tena Chichi Mawe. Oh!
Oh!
Ilikuwa ni straight ile hapa kati ambayo ilikuwa imefika kwake Chichi Mawe kupitia left hand ya Oscar Richard, lakini ni kama ambia vipi, twende kama atakuwa hajarecover vizuri, kwa sababu ilifika inaweza kumletea shida, lakini Kongwe ni kama anaamua twende tucheze. Round ya saba imekamilika.
Mwisho wa raundi ya saba Council Land ni wako hapa, Kemal Store, Silent Ocean, GSM Tanzania, Robi One Pharmacy, Vunja Bei Group na Vunja Bei Company, Azam Bank,
Kwa nafasi kwa Oscar kupiga hiyo, ilikuwa ni uppercut nadhani kwenye kidevu, na ni almanusura aweze kushuka chini, lakini akaweza kuichukua sasa. So ilikuwa ni mistake ambayo alifanya Chichi kuweka juu kidevu.
oh, ilikuwa ni left hook.
Mafia Kid Store pamoja na Kombe Real
Yes. Yes.
Tazama hiyo left hand nzuri sana
Estate.
Na
ambayo alikutana nayo
Kwa uwepo wa mheshimiwa.
ukiangalia ile left hook ilifika baada ya Chichi
Yeah.
kwa kuitumia ile left hand yake ambayo alitumia kama left hook ambayo ilimtikisa mkongwe.
Na sasa ni raundi ya 8 na ya mwisho.
Round ya nane na ya mwisho, nini ambacho kinaenda kufanyika? Acha tuone. Mpaka sasa game imekuwa nzuri, mabondia wote wawili wakionyeshana makali. Duge anajaribu kuingia, lakini je, Miyeyusho nimekuambia kwamba umri wa miaka 46 lakini bado yumo.
kuna jab ile, kuna jab ya
Chichi Mawe kama sasa yuko hivi, ujana wake ilikuwa namna gani?
yeah.
Labda ndio sababu anaitwa Chichi Mawe. Kapiga combinations za kutosha pale akimchagiza chagiza, lakini si zile ambazo za kuumiza au kumtikisa Oscar Richard.
Yeah, nafikiri hizo pia ni combination ambazo wanazipenda sana. Sema zimekuwa hazifanikiwi kwa Oscar kwa sababu Oscar mara nyingi amekuwa na head movement nzuri.
Gadi iko juu.
Hiyo inamnyima kumfuata Chichi Mawe kuweza kuzipiga zile combination, lakini ni ngumi ambazo huwa anazitumia sana kwenye fight zake.
Round hii ukimwangalia Chichi bado ni kama anaendelea kutafuta kitu kwa Oscar, na Oscar pia anamwambia kwamba wewe ukileta mtu mimi nitakuja. Ni kama anamsubiri aanze, Oscar ajibu kama hivyo. Hiyo hapo left nzuri sana ambayo ameenda nayo, ambayo ilikuwa kama overhand Ambayo Oscar aliipeleka na ikamkuta Chichi, lakini ndio hivyo.
Oh.
Kitu kingine nafikiri kwa kambi pia Oscar Richard inatakiwa kukifanya ni kwamba kumtengeneza kuwa mmaliziaji mzuri pindi ambapo ameanzisha.
Hapo kabla nilizungumza weakness ya Oscar. Ni bondia ambaye amekuwa na idadi ndogo ya punches. Yaani hiyo ni weakness yake mara zote. Mimi nimeangalia fights zake nyingi sana. Amekuwa na output ya punches chache sana. Amekuwa sio mzuri kwenye kufanya follow up.
Nice. Yeah.
Akianzisha tendo, kufuatilizia lile tendo kwa combination imekuwa ni changamoto. Maana pengine nimeona amekuwa akimkamata Chichi kwenye baadhi ya nyakati, lakini huoni akifanya follow up ku connect punches nyingine juu yake.
Haya, tuangalie kwenye sekunde ambazo zimesalia nini ambacho kinaendelea. Mkongwe anasema vipi bwana, hata wewe bwana mdogo tena unataka kugeuza hapa ambaye ni mieleka. Njoo tucheze, njoo tufurahi.
Ila mpaka dakika hii, raundi hii ya mwisho imedhihirisha kweli Chichi ni msasa kama anavyojiita mwenyewe kwamba
Anasema njoo tufurahi.
bado yuko fiti, mkongwe bado yuko fiti. Nice body punch.
Peleka right nzuri sana ambayo ameconnect hapa. Kama mkongwe anataka kumuonesha sanaa au ule uzoefu alionao kwa miaka mingi, lakini je, ataweza kwa sekundi ambazo zimesalia hizi? Jabu inatoka. Oscar Richard pia left hand yake ile nzuri sana. Haya, Kongwe Chichi Mawe pamoja na Oscar Richard wakiwa wanaikamilisha hii raundi ya 8. Pambano limekamilika.
Mwisho wa mpambano.
Pambano limekamilika.
Kila mmoja alikuwa kwenye nafasi yake. Oscar Richard alifanikiwa kabisa kwenye baadhi ya counter right, lakini Chichi Mawe kwenye body punch amefanikiwa zaidi, japo kwenye maeneo ya juu kwenye kupiga kichwa Oscar nafikiri ameongoza zaidi, lakini kwenye body punch pia Chichi Mawe.
Na matokeo ni kama ifuatavyo. Jaji namba 1 ametoa 76 kwa 76 pia. 76 kwa 76. Jaji namba 2 yeye ametoa 77 kwa 77. Jaji namba 3 ametoa 73 kwa 79. Kwa mantiki hii ni draw, hakuna mshindi. Tafadhali tunaomba tuteremke chini ya ulingo.
Aidan Mlimila hii 76 kwa 76, 77 kwa 77, 73 kwa 79.
76 kwa 76.
Tafsiri yake ni ipi?
Tunaomba tuteremke chini ya ulingo, na hii ni ngoma draw.
Ilikuwa fight ambayo ilikuwa ni close, ilikuwa close fight. Hakukuwa na mmoja ambaye alikuwa amedominate zaidi.